Kutoka Washington DC, Marekani, makao makuu ya Sauti ya Amerika VOA. Hii ni Duniani Leo, nusu saa ya habari, uchambuzi na makala maalum. Mimi ni Kenneth Bwire. Tuanze na muhtasari. Russia imevurumisha makombora ya masafa marefu 81 na kuharibu mfumo wa nishati wa Ukraine, huku Belarus ikidai kutishiwa na Ukraine. Marais wa Kenya na Tanzania wakutana na kujadiliana namna ya kuondoa vikwazo vya biashara kati ya nchi hizo mbili. Karibu. Wanajeshi wa Russia wamerusha makombora katika miji kadhaa ya Ukraine wakati watu wakiwa wanaelekea kazini na kuua raia, kuharibu mitambo ya umeme. Rais Vladimir Putin ametangaza kwamba hatua hiyo ni ya kujibu shambulizi dhidi ya daraja linalounganisha Russia na Crimea. Makombora yamepiga sehemu zenye shughuli nyingi za biashara, bustani na sehemu za kitalii mjini Kiev. Yamerushwa kwa kasi ambayo haijawahi kushuhudiwa tangu wanajeshi wa Russia walipojaribu kudhibiti mji mkuu wa Kiev mapema mwaka huu. Milipuko imeripotiwa katika miji ya Lviv, Ternopil na Zhytomyr magharibi mwa Ukraine, Dnipro na Kremenchuk katikati mwa Ukraine, Zaporizhia kusini na Kharkiv mashariki mwa nchi hiyo. Maafisa wa Ukraine wamesema kwamba watu 10 wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa huku sehemu kubwa za nchi ikibaki bila umeme. Katika hotuba yake kwa taifa, Rais wa Russia Vladimir Putin amesema kwamba aliamuru mashambulizi hayo ya makombora ya masafa marefu dhidi ya mifumo ya nishati ya Ukraine. Amesema pia kwamba makombora hayo yaliyorushwa kutoka angani, baharini na ardhini yamelenga mifumo ya mawasiliano katika kile amekitaja kama kujibu mashambulizi ya kigaidi ikiwemo shambulizi dhidi ya daraja la Kerch.
Режим своими действиями фактически поставил себя на одну доску с международными террористическими формированиями.
Utawala wa Kiev kwa kuzingatia matendo yake unafanana na makundi ya kimataifa ya kigaidi.
Самыми одиозными группировками. Оставлять без ответа преступления подобного рода уже просто невозможно.
Haiwezekani kukosa kuwajibisha uhalifu kama huu. Asubuhi hii, kwa kuzingatia ushauri wa Wizara ya Ulinzi na mpango wa jeshi la Russia, mashambulizi makubwa ya makombora ya masafa marefu ya angani, baharini na ardhini yamevurumishwa dhidi ya mfumo wa nishati wa Ukraine, kamandi ya kijeshi na mawasiliano.
Сегодня по предложению Министерства обороны и программы Генерального штаба России нанесен массированный удар высокоточным оружием больших дальностей воздушного, морского и наземного базирования по объектам энергетики.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba mashambulizi ya makombora ya Russia yalilenga kuua raia wakati wanaelekea kazini pamoja na kuharibu mfumo wa umeme. Waziri Mkuu wa Ukraine amesema kwamba mitambo 11 ya umeme imepigwa na kuharibiwa katika maeneo 8 ya nchi hiyo na kubaki bila umeme, maji au joto kwa ajili ya nyumbani.
Ранок важкий, маємо справу з терористами, десятки ракет.
Hali ni ngumu asubuhi ya leo. Tunakabiliana na magaidi. Darzeni ya makombora ambayo yametengenezwa Iran yameharibu mfumo wa umeme kote nchini. Maeneo ya Kiev na miji mingine ya nchi imeharibiwa. Wanatafuta kuweka hali ya wasiwasi katika watu na kusababisha vurugu. Wanataka kuharibu mfumo wetu wa nishati. Wamepoteza matumaini. Shabaha yao ya pili ni watu. Waliamua kufanya uhalifu huo. Wameamua kufanya hivyo kwa wakati huu ili kusababisha uharibifu mkubwa wawezavyo.
Відновлюємо усе зруйноване.
Kuchambua na kuangazia zaidi yanayoendelea Ukraine, tunaye Amin Mwidau, msomi wa diplomasia na uhusiano wa kimataifa akiwa kwenye Skype kutoka Canada. Asante Amin kwa muda wako. Belarus inatoa sehemu ambayo Russia inatumia katika mikakati yake ya kijeshi na kutekeleza mashambulizi kuelekea Ukraine. Makombora 81 ambayo yameanguka Ukraine hii leo yametajwa kwamba yametengenezwa Iran, ambayo pia inatoa ndege zisizokuwa na rubani ambao zinatumika kushambulia Ukraine. Rais wa Belarus ametangaza kwamba wanajeshi wake watashirikiana na Russia. Amin, vita vinaelekea kuwahusisha wengi na makutano yao ni Ukraine.
Naam, nafikiri kama unavyosema kwamba kuna nchi kadhaa mbali na Urusi na Ukraine wenye kuhusika katika vita hivi. Iran wakitoa kwamba baadhi za silaha zinazotumika, lakini Belarus pia ni jirani aliye karibu na Ukraine na ambaye ni mfuasi wa mrengo wa Russia. Kwa hiyo kinachoonekana ni kwamba pengine kuna hofu ya kwamba kwa vile serikali ya Ukraine ama jeshi la Ukraine limekuwa katika harakati ya kushambulia ama kwenda katika offensive, Kwa hiyo baadhi ya sehemu ambazo kwamba walikuwa wanazilenga ni zile sehemu zenye wanajeshi wa Kirasha. Kwa hiyo bila shaka Belarus wameona kwamba kwa vile wako karibu na kuna baadhi ya wanajeshi ambao wanatumika kuleta mashambulizi katika Ukraine, kwa hiyo wakajiona kwamba katika hali ya hatari. Kwa hiyo kwa uhakika kuna nchi nyingi sana katika pande zote mbili za magharibi na yule mrengo unaounga mkono Russia.
Kuharibiwa kwa daraja la Crimea, sehemu ambayo Putin alichukua kwa nguvu kutoka Ukraine mwaka 2014 na kuwa yake, ndilo linaonekana limemchukiza sana Putin. Daraja hilo lina umuhimu gani kwa Russia?
Umuhimu ni kwamba hilo ndo njia pekee inayounganisha ile kisiwa cha Crimea na Russia upande wa bara. Lakini kwa kikubwa zaidi kilichomfanya kwamba audhike ni kwamba hii ni symbol ya mashambulizi ambayo kwamba yamekuwa yakiendelea katika wiki kadhaa zilizokuwa zimepita za jeshi la Ukraine kuchukua zile sehemu zake za zamani. Kwa hiyo hii ilikuwa tu ni sababu, lakini lengo lake kubwa ni kwamba wakati wa baridi umekaa unawania katika sehemu ya Ukraine na sehemu zingine za magharibi. Kwa hiyo lengo lake ni kuhakikisha kwamba miundombinu yote ya gasi, ya umeme yameharibika ili kuleta maximum damage kwa nchi za magharibi. Na miundombinu hiyo hii si ya Ukraine pia. Tumeona katika Baltic Sea, katika ile pipe yenye kupeleka gasi katika Ulaya pia ilibomolewa katika siku kadhaa zilizopita. Kwa hiyo hii ni moja kati ya mikakati ambayo pengine anaifanya kujaribu kuleta suluhisho katika vita hivyo, kwa sababu bila shaka vimekuwa vikimlemea.
Umejibu swali langu ambalo nilikuwa nataka kuulizia kuhusiana na namna kwa nini analenga raia na mfumo wa umeme na mfumo mingine, lakini NATO ambao wanaonekana kuunga Ukraine, Marekani wanajua kwamba hii ndio mikakati ya Putin kwa sasa, kwamba tunaingia baridi na anataka kuwatesa wa Ukraine. Watasaidiaje Ukraine inapofika katika baridi na miundo kama hii imeharibiwa?
Nafikiri kuna kiwango ambao kwamba waweza ukasaidia, lakini juu ya hapo itakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo njia ya pekee kwa sasa ya kujaribu kuweza kusaidia ni kuhakikisha kwamba hivi vita baina ya Ukraine na Russia vimefikia kikomo, aidha kwa muda ama pengine watafute suluhisho la muda mrefu. Ndio maana ukaona kwamba Rais Erdogan wa Turkey ana mipango ya kwenda wapi huku Urusi kukutana na Putin kujaribu kutafuta suluhu katika masuala haya. Lakini vile vile Waziri Mkuu Modi wa India ambaye kwa muda mrefu alikuwa hajieki katika pande zozote katika masuala haya, amezungumzia swala hili la vita, akasema kwamba wakati umefika kwamba diplomasia ndiyo itumiwe iwe ndiyo ni chanzo cha kuleta muafikiano katika swala la Ukraine na Russia.
Wanajibu viongozi wa magharibi na wanajibu viongozi ambao pia wanaipenda Ukraine. Lakini je, kwa kujibu kwao ndio mwisho ama tutajaribu kuona majibu ya vitendo kama diplomasia inafeli?
Katika hakuna suluhisho ambalo linaweza likapatikana katika vita hivi kupitia nguvu za kijeshi, kwa sababu ukiangalia Russia ni moja ya nchi zenye silaha hatari za nuclear, na nchi za magharibi pia ni zile zenye kusupport ama wenye kuunga mkono Ukraine ni watu wenye silaha za nuclear. Kwa hiyo umuhimu ni kwamba lazima lipatikane suluhisho la kisiasa.
Asante Amini kwa muda wako.
Asante ndugu Bwire.
Unatazama Duniani Leo. Tuelekee Afrika Mashariki ambapo Rais wa Kenya Dr. William Ruto amefanya kikao na mwenzake Samia Suluhu Hassan na kujadiliana namna ya kuimarisha uhusiano wa kibiashara baina ya Kenya na Tanzania kwa kuondoa vikwazo ambavyo vimekuwa vikiathiri biashara baina ya nchi hizo mbili. Kati ya vikwazo hivyo ni usafiri huru wa raia wa Afrika Mashariki katika nchi wanachama na utaratibu wa forodha kwa ajili ya ukuaji wa biashara, anavyoripoti mwandishi wetu wa Dar es Salaam Eid Uwesu.
Ziara ya kwanza ya kikazi ya Rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Ruto hapa Dar es Salaam, ambapo mwenyeji wake Rais Samia Suluhu Hassan wamekutana katika Ikulu ya Magogoni na kufanya mazungumzo. Rais Samia ameeleza kuwa viongozi hao wawili wamezungumza mambo mbalimbali na kukubaliana. Moja ya maeneo hayo ni la biashara.
Kuondosha vikwazo Imekuza sana sana biashara.
Juhudi za kuondoa vikwazo vya kibiashara vimeongeza kiwango cha biashara baina ya mataifa haya maradufu, ambapo Kenya imeongeza kuuza bidhaa Tanzania kutoka shilingi bilioni 31 hadi bilioni 45, huku Tanzania nayo ikiongeza kiwango cha bidhaa kuuza huko Kenya kutoka bilioni 27 hadi bilioni 50.
Mwenzangu Rais Ruto alikuwa anatoa takwimu. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu na kwa ujumla wataalamu walitambua vikwazo 68 ambavyo vilifanyiwa kazi, vikwazo 54 viliondoka visivyo vya kikodi, non-tariff barriers, na bado kuna vikwazo 14 vimebaki. Na tumetaka mawaziri wetu wa sekta ya biashara na uwekezaji wakutane kwa haraka kufanyia kazi vikwazo 14 ili tuwe na uhuru mpana sasa wa kufanya biashara.
Naye Rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Ruto akaeleza kuwa wamezungumza na Rais Samia juu ya ujenzi wa bomba la kusafirisha gesi kutoka hapa jijini Dar es Salaam hadi Mombasa na baadaye Nairobi.
Tumekubaliana na Mheshimiwa Rais na serikali zetu mbili kwamba wale wanaohusika, wale watu wa private sector, sasa tutaiharakisha. Tuko na suluhu ya mambo magumu, na mama amesema mimi naitwa Kipchirchir, mimi kumaanisha kuharakisha. Sasa tutakuwa na suluhu na kuharakisha, ndio haya mambo yote yaweze kufanyika.
Hata hivyo, migogoro ya kibiashara ya mara kwa mara katika maeneo ya mipaka baina ya Tanzania na Kenya, licha ya mazungumzo yanayofanyika baina ya pande hizi mbili, yanatoa hisia tofauti, kama anavyoeleza mchambuzi wa masuala ya uchumi Walter Nguma.
Kuona kwamba serikali zinapoteza mapato mengi sana kutokana na ucheleweshwaji wa ufanyaji wa biashara baina kwenye hii mipaka. Unaona kuna ucheleweshwaji mkubwa, lakini kuja kuangalia nchi nyingi zinakuwa na wanaunda taasisi ambazo zinakuwa zinashughulikia masuala mazima ya biashara, wanauondoa ule utofauti baina ya nchi moja na nchi nyingine.
Aidha, Nguma ameeleza kuwa ushirikishwaji wa sekta binafsi katika mradi wa ujenzi wa bomba la kusafirisha gesi
Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini tunaweza kugawana utajiri na opportunity na utajiri.
kutoka Dar es Salaam hadi Mombasa nchini Kenya ni hatua njema, kwani itaimarisha sekta binafsi pamoja na ukuaji wa sekta za ajira, viwanda na uchumi. Aidha, viongozi hao wawili wameitaka kamati inayoshughulikia vikwazo vya kibiashara baina ya Kenya na Tanzania kuhakikisha vikwazo 14 vilivyobakia vinatatuliwa kufikia mwezi Disemba mwaka huu. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Asante Uwesu. Mtazamaji, janga la korona limepelekea watu wengi kufanya kazi ambazo labda walikuwa wameachana nazo au hata kuwa wabunifu zaidi namna ya kufanya kazi zao. Kiungi Fundikira, mchoraji mzaliwa Uganda, raia wa Tanzania, aligundua kipawa chake cha uchoraji alichokuwa ameachana nacho na sasa kinampa faida. Yupo nasi katika studio hii leo. Karibu Kiungi. Hebu tuambie, mbona ulikuwa umeachana na maneno ya kuchora?
Asante sana. Niliachana na maneno ya kuchora baada ya kuna wakati unajua rika.
Aha.
Nilikuwa nimeanza kuchora na miaka 8, 9 mpaka miaka 10, 12, 13. Baada ya kufikisha miaka 14, 15 ile ndani zikabadilika, nikawa napenda sports zaidi. Rafiki zangu wengi wanacheza mpira, sasa ilikuwa kidogo kinyume kukaa wewe unachora wakati wenzako wako active viwanjani wapi wapi, so nikaacha nikaanza kufanya activities zingine, lakini baada ya muda nikawa kama vile nimesahau kabisa kuhusu ile. So hiyo iliendelea kwa muda mrefu sana mpaka nilipofikia kipindi ambacho nafanya kazi na nini na kusafiri mpaka kujikuta kwamba okay, niko Canada kwa muda mrefu. Baada ya hapo, kwa hiyo yeah,
Unachora watu, unachora nini haswa? Ama ni kupaka tu rangi?
nilivyoanza wakati niko mdogo nilikuwa napenda zaidi kuchora watu, picha za wacheza mpira, wacheza sinema, mambo ya action action yale, unajua unaangalia sinema, kwa hiyo unataka vile vitu ulivyoviona kule ujue, yeah.
Mpira. Uje nayo uchore.
Kwa hiyo sana sana nilikuwa nachora hiyo wakati kipindi cha nyuma.
Halafu
Nilivyoanza kuchora mara ya pili, Ile kidogo nilianza interest ilibadilika zaidi, nilikuwa navutiwa na mandhari na picha. Kwa hiyo nikitembea nikiona kitu kinanivutia nasema hiki naweza kukichora. Kwa hiyo mwanzoni ilikuwa kama kwa mfano kama hizi ya.
Ndio kama hizi?
Sasa hizi ni tofauti tofauti, kama hii nilichora, hii ilikuwa ni kwa ajili ya Valentine.
Hebu tuonyeshe pale kwenye kamera. Aha.
Yeah.
Hiyo sasa ulikuwa unachora nini? Unajaribu kueleza ujumbe gani katika hiyo huo mchoro?
Hii nilichora katika kipindi cha Valentine. Sasa kama unaona hapa kuna maua, kuna rangi rangi, ni abstract hizo wanaita. Kwa hiyo mara nyingi unaweka kile kitu ambacho kinakuijia kichwani. Of course, kunakuwa kuna image ambayo tayari umeshaiona na unajaribu kuchanganya vitu vingine kupata picha ambayo unaitaka.
Na hii hapa ambayo umeipamba kabisa.
Hii hapa actually, hii ninaipenda sababu ni experience yangu binafsi. Hii kama unavyoona ni baiskeli, hii ni baiskeli yangu.
Hiyo ni baiskeli ya kwetu kule. Aha. Hebu tuonyeshe. Aha.
Hii ni baiskeli yangu na nilikuwa mwaka jana katika kipindi cha summer nilikuwa naendesha sana baiskeli sababu nilikuwa na muda sana sana. Kwa hiyo nilipiga sehemu, niliamua kuchukua break kidogo. Kwa hiyo nikakaa, nikaiweka baiskeli and then nikaangalia ile mandhari nikaipenda. Sasa ngoja nipige picha hii.
Ukumbusho.
Nikaipiga picha, niliporudi nyumbani nikaamua kuichora.
Aha, alafu na hii hapa.
Hii hapa pia nayo ni moja katika hizo hizo harakati za baiskeli. Hii ni sehemu moja ambayo ni mtaani Toronto. Hii intersection inaitwa Bathurst na Front.
Haya. Na huu ubao je, kazi yake ni nini? Si mchoro huu.
Huu ubao sio mchoro, lakini huu ubao kazi yake ni kama hivi. Kwa hiyo tukiweka hapa hivi, tukiweka hapa hivi.
Oh. Aha. Aha.
Na pia nikawa nikitaka kuchora, naweza nikachukua hii nikageuza hivi.
Alafu ndio ukachora vizuri zaidi.
Nikaweka vizuri hapa, nikaweka vitu vyangu, nikawa nachora kama hivi.
Alafu uweke pembeni sasa. Unapoweka pembeni, hebu tuambie, kuchora huku kunakupa hela?
Sikuwa nategemea, lakini kunanipa hela kila baada ya muda. Kila baada ya muda mtu ukichora kitu akikiona akikipenda, anasema nataka hiyo. Au mwingine anaweza sema nataka kama hiyo.
Nimeona umemchora aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama na umesifiwa zaidi katika picha hiyo. Sijaiona hapa lakini nimeiona kwenye mitandao. Na ninafahamu vile vile kwamba Umoja wa Africa unaenda kukupa tuzo kwa kuchora. Hebu tuambie kwa tuzo hili, mbona wewe uwe ndio unatuzwa na si wengine? Unafanya nini tofauti ambacho Umoja wa Africa umesema tuzo ikuendee wewe?
Ile ilikuwa actually ni tayari ilishatokea, ilikuwa ni mwaka jana katika kipindi cha COVID, na hilo tukio lilifanyika hapa, lakini kutokana na wakati ule sikuweza kusafiri, kwa hiyo ile ilifanyika online na nikatumiwa ile certificate. Sababu yake ni kwamba theme ya yale mashindano ilikuwa ni kuhusisha mizimu na sanaa. Kwa mimi jibu langu lilikuwa rahisi sana, sababu mimi sanaa yangu sijajifunza, sijawahi kufundishwa darasani au nimekuwa ninayo tu.
Haya, tunapomalizia, mara nyingi unapochora vibonzo, sijaviona hapa, unapochora vibonzo ama cartoon vinaleta tafsiri kubwa.
Ndio, ndio, ndio,
Afrika Mashariki unapowachora marais, kumchora tu, ukimchora Museveni amesimama hivi, tafsiri nyingine.
ndio, ndio,
Ukimchora Kagame itakuwa tafsiri nyingine.
ndio, ndio.
Mbona huchore vibonzo na unashughulika na haya mambo mengine?
Vibonzo kama nilivyokuambia mwanzoni ndio vitu ambavyo nilianza mwanzoni. Nilikuwa natengeneza vibonzo vya hadithi kabisa.
Aha.
Lakini nilivyorudi kipindi hiki cha pili sijaanza kule. Interest haiko zaidi kule, lakini siku zinavyozidi kwenda ile inaanza kurudi.
Unaanza kufikiria.
Kwa hiyo ni moja ya mambo ambayo yanakuja. Tutarudi kwenye vibonzo sasa.
Aha.
Kidogo kidogo.
Unamfikiria kuanza kuchora nani kama kiongozi wa Africa labda? Ama umchore mimi?
Kiongozi wa Africa, naweza nikaanza na wewe kwanza. Naweza nikaanza na wewe kwanza.
Tunasubiri, nakushukuru sana kwa kufika hapa kutuonyesha michoro na namna michoro inavyolipa na namna unaweza ukasilisha ujumbe kupitia michoro.
Asante sana, asante sana. Ndio. Sawa sawa.
Tunaposubiri vibonzo kuona unavyochora viongozi, basi nawe tutasoma na hapo kuna wasanii na kuna wachoraji, kuna waandishi kwa kuchora tu kibonzo cha Mama Samia
Sawa sawa.
Ndio, bila haja ya maneno.
Hajaweka neno lolote.
Ndio uzuri wa sanaa. Sanaa mara nyingi inajieleza yenyewe.
Unaona uzi. Asante kwa muda wako.
Yeah, asante sana.
Ni Kingi Kiungi ambaye ametuarifu zaidi kuhusiana na masuala ya vibonzo na uchoraji.
Kiungi Fundikira. Yeah.
Na muda unavyokwenda ndipo najitayarisha sasa kumkaribisha Idi Ligongo akupeleke katika masuala ya spoti, lakini kabla ya hapo tuangazie habari kuhusiana na masuala ya Marekani, ambapo rais wa Marekani Joe Biden wiki iliyopita alitangaza msamaha kwa maelfu ya Wamarekani waliokutwa na hatia ya kuwa na kiwango kidogo cha bangi. White House imesema ina mpango wa Biden unazungumzia taratibu za kuwashtaki ambazo kwa miaka mingi zimekuwa si za haki kwa watu walio wachache ambao walilengwa. Baadhi ya Warepublican tayari wameanza kuikosoa hatua hiyo kabla ya uchaguzi wa katikati ya muhula utakaofanyika mwezi Novemba. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Arash Arabasadi.
Rais wa Marekani Joe Biden alitangaza msamaha kwa maelfu ya Wamarekani waliokuwa na hatia ya kuwa na kiwango kidogo cha bangi kwa mujibu wa sheria ya serikali kuu. Maoni yake yalikuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii.
As I said when I ran for president,
Kama nilivyosema wakati nilipokuwa nawania urais kuwa hakuna mtu yoyote anatakiwa kuwa jela kwa kutumia au kuwa na kiwango kidogo cha bangi. Hatua hii tayari ni sheria katika majimbo mengi, na rekodi za uhalifu kwa wale waliokutwa na bangi zimepelekea vikwazo vingi ambavyo si muhimu, kama vile katika ajira, kupata nyumba na fursa za elimu. Hiyo ni kabla ya kuzungumzia utofauti wa rangi kwa wale ambao ni waathirika.
Dazeni ya majimbo na maeneo kadhaa ya Marekani na Washington DC tayari wana aina fulani ya kuhalalisha bangi. Mpango wa Biden unalenga wale ambao walikutwa na kiwango kidogo na sio wale ambao walilima na kuisambaza, na ukamataji wao hauwezi kuhusishwa na uhalifu mwingine kama vile ujambazi au mashambulizi. Lakini baadhi ya wakosoaji wa kawaida wa rais kama Senator Republican wa Arkansas Tom Cotton aliandika kwenye Twitter na kuita hatua hii ni jaribio la kukata tamaa, kuondoa mwelekeo kwa uongozi ulioshindwa. White House inasema msamaha unawapa fursa ya pili watu wenye rekodi za uhalifu kwa ajili ya kuwa na bangi, hali ambayo inaweza kuumiza fursa zao katika ajira au kupata nyumba. Ni sehemu ya mpango mkubwa kutoka kwa Biden katika kubadili jinsi bangi inavyoelezewa nchini Marekani.
At the moment, marijuana is classified at the same
Kwa wakati huu, bangi inatajwa kuwa katika kiwango sawa na dawa kama vile heroin. Hiyo haileti maana kama rais alivyosema. Kwa hivyo anafanya kazi kushughulikia suala la bangi. Pia anafahamu kwamba watu wengi sana, hasa katika jamii za Wahispania na weusi, zimeathiriwa sana na sheria ya serikali kuu kuhusu bangi kwa kukutwa nayo tu.
Hivi sasa hakuna wafungwa katika magereza ya serikali ambao wanashikiliwa kwa kuwa na bangi, lakini mashtaka mengi yanayohusu bangi yametokea katika ngazi ya jimbo. Biden alianza kuwasihi magavana wote wa Democrat na Republican kutoa misamaha katika majimbo yao, na kwa vile misamaha hautafuta rekodi ya mtu ya kihalifu, itaondoa vikwazo kama vile haki ya kupiga kura au kuwa katika jopo la sheria. Licha ya kuzitaka idara za serikali kuu kufanya tathmini kuhusu bangi ambayo kwa sasa iko katika kiwango cha hatari kama vile dawa ya fentanyl, Biden hadi sasa hivi hajasita kutaka kuondolewa kwa marufuku kwa mmea huo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Haya, Ijumaa Idi Ligongo alisema kwamba kulikuwepo na mechi kati ya Bwire na Sunday Shomari. Hayo tulimaliza. Na sasa kwako mpenzi wa soka, namkaribisha huyo Ligongo kukuarifu yaliyojiri michezoni.
Asante sana Kenneth Bwire. Nashangaa kwenye orodha yangu hiyo mechi swala sinayo, sijui kwa nini unaizungumzia tena. Mambo ya Ijumaa unayaleta leo.
Kawaida nimetarajia hutakuwa nayo. Sasa endelea tu kwa sababu si upande ulitarajia.
Haya basi, ngoja twende Munich moja kwa moja. Mbio za 36 katika jiji la Munich zilizofanyika Jumapili zitakuwa za kukumbukwa kwa sababu njema kabisa. Mwanariadha wa Kenya mwenye umri wa miaka 23 Philemon Kipchumba ameweka rekodi mpya katika mbio za wanaume ambapo walifika katika mstari wa mwisho akiandikisha saa 2 dakika 7 na sekunde 28. Mengistu Zelalem wa Ethiopia alishika nafasi ya pili kwa kuandikisha muda wa saa 2 dakika 7 na sekunde 56, huku mwanariadha wa Eritrea akiwa nafasi ya tatu kwa kuandikisha saa 2 dakika 8 na sekunde 10. Kwa upande wa wanawake, mwanariadha mwingine wa Kenya Agnes Keino Akiwa na umri wa miaka 34 alikuwa wa kwanza kufika katika mstari wa mwisho katika mbio za wanawake akiandikisha muda wa saa 2 dakika 23 na sekunde 26. Nafasi ya pili ilikwenda kwa bingwa wa dunia wa marathon Mare Dibaba wa Ethiopia ambaye alimaliza kwa muda wa saa 2 dakika 24 na sekunde 12. Nafasi ya tatu ilikwenda kwa Saud Kambochia wa Morocco ambaye aliandikisha muda wa saa 2 dakika 27 na sekunde 35. Hiyo ndio ilikuwa marathon ya Munich. Mambo yalikuwa hivyo. Tukielekea kwingine Ulaya ni kwamba bingwa wa Euro 2020 Italia na mshindi wa pili Uingereza watakutana kwa mara nyingine katika michuano ya mwaka 2024 baada ya mataifa hayo kuwekwa katika kundi moja baada ya kufanyika bahati nasibu jijini Frankfurt, Ujerumani. Mataifa manne yaliyofika nusu fainali, Uhispania, Uholanzi, Italia na Croatia, yamewekwa kuanzia kundi A mpaka D. Ubelgiji imewekwa katika kundi F na Ureno kundi J, huku bingwa wa dunia Ufaransa alipangwa katika kundi B ambalo linajumuisha Uholanzi. Michezo ya kufuzu fainali za Euro 2024 itaanza Machi 2023 na mtoano kufanyika Machi 2024. Mwenyeji Ujerumani moja kwa moja imefuzu katika michuano hiyo kwa kuwa mwenyeji. Ndio taratibu zilivyo. Usilalamike sana mtazamaji, kwa nini Ujerumani inawekwa moja kwa moja, wengine inabidi washindane? Ndio taratibu ilivyo. Mwanariadha wa mbio fupi wa Uingereza Chijindu CJ Ujah amepigwa marufuku kushiriki mbio kwa miezi 22 baada ya vipimo kuonyesha ametumia dawa mbili zilizopigwa marufuku katika Olimpiki ya Tokyo ya mwaka jana. Ujah alikuwa ametumia dawa ya Ostarine na S23 baada ya fainali ya mbio za mita 100 za kupokezana vijiti kwa watu wanne ambapo Uingereza ilishika nafasi ya pili. Ujah tayari ameshanyang'anywa medali yake ya fedha. Akitangaza marufuku hiyo kwa mwanariadha huyo, idara ya hadhi ya wachezaji imesema imekubali maelezo ya Ujah kwamba hakutumia dawa hizo kwa kudhamiria. Marufuku ambayo ilipaswa kuwa ya miaka miwili ilipunguzwa mpaka miezi 22 kwa sababu alikubali kukiuka masharti ya michezo. Tumalizia na mambo ya tennis. Novak Djokovic ambaye amewekwa katika kundi la nne alitumia dakika 75 kumfunga Stefano Tsitsipas kwa seti 6-3 6-4 na kutoa ubingwa wa mashindano ya Astana Open siku ya Jumapili baada ya ushindi mjini Tel Aviv wiki moja iliyopita. Mchezaji huyo kutoka Serbia na ushindi wake wa 9 mfululizo umemfanya kuwa na ubingwa mara 90 wa ATP. Ushindi huo umemfanya Djokovic kudhihirisha umahiri wake katika tennis, lakini kuwa ni mbabe mara zote anapokutana na Tsitsipas wa Ugiriki, kwani ameshashinda mara 8 kati ya mara 10 walizokutana uso kwa uso. Maanake hapo unapigwa hizo zote alafu unasema oh, mimi sijui naweza kumudu Djokovic vipi bwana Tsitsipas, inabidi uongeze game kidogo. Bwire, umesikia mambo na
Idi, mimi nina tatizo moja tu, achana yale mengine, yale tulimaliza jana. Hizi drone nyingi, UEFA, kombe la dunia, makundi, Europa, hawa wachezaji, hii kazi sinakuwa nyingi bana.
Kwa sababu wanalipa mapesa mengi sana, mi nadhani wanastahili ya kutupa burudani. Kwa hiyo mi sioni kama ni tatizo. Kama unakumbuka Arsene Wenger, kocha wako yule wa zamani wa timu yako ya Arsenal, wakati yeye unajua ni mmoja kati ya maafisa kule FIFA, ametaka kombe la dunia lifupishwe muda wake. Sasa sijui ingekuwaje.
Haya, umesema wanalipa mahela mengi, lakini mwili pia wakati mwingine unachoka. Asante Ligongo. Tunakamilisha Duniani Leo. Jiunge nasi hapo kesho panapo majaliwa. Unaweza sasa sikiliza matangazo ya redio kwenye www.voaswahili.com ama redio wa shirika. Naitwa Kenneth Bwire.
Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalamu walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani Tupate kila siku kupitia washirika wetu.